Mkononi. Tena baadaye kuna kitu natafuta, baadaye mengine naweka chini, baadaye natoatoa macho na angalia angalia, labda kuna mtoto nilikuwa nimempa hii pochi, amesahau chupa yangu ya maji, ndio natafuta, namtafuta kwa macho, yuko wapi? Yaani yale matendo yote kuna mtu anamtazama. Kuwa makini. Haleluya. Kuwa makini. Kanuni zinazohitajika katika Biblia pia, kanuni hizi zinazoziongea si kwamba zinatoka hewani. Heshima na utaratibu ni mpango wa Mungu. Mungu si Mungu wa machafuko, bali Mungu wa amani. Mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa nini? Kwa utaratibu. Wakorintho wa kwanza 14:13, I mean 14 fungu la 33 na 40. Fanya mambo kwa utaratibu, kwa ustaarabu. Pochi yako ukirudi sasa hivi chumbani, mimina vitu vyote na vipange upya, ili ukumbuke leo nimebeba nini. Kuna watu mna pochi nyingi karibu 100 au 40 kulingana na kila rangi ya nguo. Sio dhambi, japokuwa sio uhakika. Sawa eh? Kwa hiyo katika mkao wako huo, kila pochi ujue ni nini kinahamia kwenye pochi nyingine. Unapoenda kulala jioni ile, hakikisha umeshapanga pochi yako ili kesho yake unapohitaji kitu, yaani uwe na to do list ya kila siku, kwamba unapoenda mahali unatafuta kitambulisho chako cha uraia kiko wapi? Sio unakitafuta wakati uko kwenye kaunta mahali unapohitajika utoe kitambulisho, utadhalilika. Umeelewa mama wenzangu? Kwa hiyo jipange, panga pochi yako mapema kabla hujafika siku inayofuata, na ujue kesho ninafanya nini, ninaenda wapi, nini kitahitajika. Andika kwenye karatasi vitu vya muhimu ambavyo vinahitajika mahali unapoenda katika siku husika, uepuke kujidhalilisha. Lakini akili zingine ni adabu za mezani. Umeenda mahali kwenye tukio, wanatenga visu, uma, vijiko. Ni kawaida kwa kutumia hivyo vitu, vijiko, uma, vilivyo mbali na sahani na nini. Hebu nenda ugugo na kuomba. Tanzania imekuwa sasa hivi. Kagugo ujue uma inashikwa mkono gani, kisu mkono gani. Usiniaibishe. Haleluya. Yaani umealikwa mahali fulani, sijui ni Kempinski, sijui ni Kilimanjaro Hotel, sijui wapi. Unaenda na kudhalilisha wanawake wote wa Kiadventista. Jitahidi. Haleluya. Kuna vitambaa vinawekwaga mezani. Vile vina kazi gani? Ni kufutia mdomo na jasho au vinafanya kazi gani? Kuweka kifuani au kwenye miguu? Wangapi wanasema ni kifuani? Wangapi wanasema miguuni hapa? Unategemea kimewekwa upande? Ndio maana nimwambia mkagugo, mambo ni mengi na details nyingi. Kuna cha kuweka hapa, kuna cha kuweka hapa kwenye lap. Sawa Kile ambacho unawasilisha. Kwa mfano mimi niko hapa mbele nikasikia bati linapigwa huko nje pa, sitakiwi kulijali. Mlio wa magari huko, mambo yasiyohusiana na hapa, sitakiwi kujali kabisa. Wahusika wapo wa taasisi hii wataenda kufanyia kazi. Sio kazi yangu kuangalia ceiling board imedondoka pale pa, alafu mimi niwaambie jamani, poleni mliokaa hapo, ceiling board imeenda kuwadondokea na nini na nini. Sio kazi yangu mimi. Sawa eh? Kila mkutano una waandaaji wa mkutano. Baki kwenye mada na wajibu wako. Haleluya. Kuna viti pale mvua imekuja vinamwagikiwa maji vinaloana. Jamani, mkutano mzima inabidi mkaokote vile viti. Waandaaji wa mkutano watajipanga. Vikiloa vyote sisi tutakalia wapi wanajua. Sawa eh? Lakini wamama huwa tunajali, unajua tabia yetu ya kujali, kama nyumbani unahakikisha vifaranga wameingia ndani hivi. Kwa hiyo matokeo yake tunahama kwenye mada, tunaanza tena kuwa wenyeji wa mkutano. Sio aibu. Unapoingia kwenye ofisi ya mtu tulia kidogo. Subiri utambuliwe kwamba upo na ukaribishwe kwenye kiti. Kuna watu ambao wakifika fulani, habari za leo? Nilikuja hapa ofisini kwako, nilikuwa na shida fulani. Nani amekwambia ukae? Tulia, umeshafunguliwa mlango, tulia. Mwenyeji wa ile ofisi ndio atakuelekeza mahali pa kwenda kukaa. Unaelekea ulipoelekezwa. Karibu kiti. Kama ule mkao niliowafundisha, sitaki kurudia. Sawa eh? Kama una kipochi chako unakiweka hapa,